VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za muda huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa TV yako pendwa ya VibrationTV. Leo ni moja kati ya siku ambazo ni special sana. Upande huu hapa nimekuja kumuona BIDO BIDO Star, moja kati ya sanaa ambayo anafanya poa kwenye game, na moja kati ya taarifa ambazo zimezipata jijini YouTube pamoja na mtandao wa Facebook, Instagram ambazo zinamzungumzia BIDO BIDO Star na mambo anayoyafanya muda huu. Leo nitaishi naye nijue nini ambacho atakizungumza kutokana na vitu ambavyo naviona kwenye mtandao wa kijamii. Nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Dibwai, kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusena. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members wa VibrationTV. Kaka, habari za muda huu?
Fresh.
Poa.
Poa.
Naona umedamshi.
Asante sana.
Kwa muonekano tu nadhani huyu hapa ni msanii kwa unavyomuona kuanzia juu mpaka chini. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinawatambulisha wasanii ni muonekano wao bwana. Labda upande wa BIDO BIDO Star, siku ya leo imeanzaje kwa upande wako?
Fresh tu alhamdulillah kuiona siku ya leo. Kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo imeanza poa tu, nimeshakula. Yeah.
Naona tarehe 14 za mwezi huu hapa itakuwa ni mwezi ambao utakuwa ni special sana kwako.
Yaani sio special tu, moto.
Moto.
Yeah.
Labda ni mwanamke gani ambaye tutatoka naye siku hiyo?
Private ndugu yangu.
Private.
Lakini ni kwamba mtamjua siku hiyo.
Tutamjua siku hiyo.
Yeah.
Unajua leo mimi sitakuwa na maswali mengi maana time sio rafiki, afu sitoshi nimekutana huko kwenye mambo yako napiga tizi nini like vitu kama hivyo. Labda pengine ningependa kuzungumzia kitu hichi hapa kwa mtazamo wako unahisi inaweza ikawa nini labda, maana kuna challenge ama video ambayo niliona upo na Stasha, alafu kwa ambavyo mlikuwa na Stasha nilishindwa kupata picha. Labda kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Stasha?
Niseme kwamba tu vipo vingi ambavyo vinaendelea kati yangu mimi na Stasha, lakini moja ya kitu ambacho mimi nitakiweka wazi kwa muda huu, kuna kazi kama ulivyosikia kwamba kuna kazi tunaiandaa, lakini mambo mengine ni private.
Private.
Yeah, lakini kwamba wanasemaga mwenye masikio husikia, pia mwenye macho huona.
Mwenye masikio husikia na mwenye macho huona. Lakini mimi nitazungumzia nilichokiona, maana nilichokiona kidogo bado kimeniweka njia panda. Labda hiyo private ambayo unaizungumzia wewe ni private ya namna gani? Maana hiyo private unayotaka kuizungumzia mpaka muda huu mimi nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo nikizungumza itakuwa tena sio private. Nikwambia kwamba eti mimi nizungumzie kwamba bana ni ya namna hii, hiyo tena sio private.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba watu waamini kile wanachokiamini.
Yeah.
Maana ninapozungumzia tuamini tunachokiamini, maana kile tulichokiona ndio cha kweli.
Yeah.
Ndio maana kati yako wewe na Stasha kuna mahusiano ya siri.
Sijaongea chochote.
Ndio maana kuna private.
Yeah.
Ndio maana nasema kuna mahusiano ya siri, ndio maana kuna private.
Hapana, ukisema kwamba neno mahusiano ya maana sio private.
Sio private. Labda nikuulize kitu. Unajua nyaya mbili zikikaa sehemu moja ambayo ni nyaya ya kujumlisha na kupunguza, namaanisha kwa lugha yetu ya Kiswahili tunazoea kuita plus na mwe, zikikaa sehemu moja lazima kuwe cheche.
Okay.
Nizungumzie ile location ambayo mlikuwa mpo kwenye bwawa fulani hivi, mpo kwenye swimming wewe na Stasha, alafu mvua inanyesha, alafu Stasha amevaa kinguo fulani kifupi hivi, alafu nimevaa boxer fulani hivi ya, alafu mlikuwa mmekaribiana mmeshikana, labda ulikuwa unafeel kitu gani? Maana lazima kwa mwanaume wa kweli lazima kuwe kitu ambacho anakifeel.
Wewe kama ungejifeel vipi?
Ndio maana mimi nakuuliza wewe.
Okay, mimi nijifeel good sana tu. Alafu ikiwepo unajua kwenye kazi sometime kweli nafasi ile ni sehemu ambayo ni labda pengine tupo labda tumeenjoy tu kikawaida. Labda niko mimi naye tu kidogo, kuna ile kusema kwamba ningekaribisha hisia. Kwa sababu unajua hisia pia ni kitu ambacho mtu lazima utakiendekeza ama usikiendekeze. Kwa nasema pale tulikuwa kazini na kulikuwa hakuna chochote.
Kulikuwa hamna chochote.
Yeah. Yaani labda pengine kwamba mimi ndio naonyesha kwamba mimi sio mwanaume, hapana, but unajua sometime kuna wale wanasema kwamba eti sijui ukiwa na mtu ambaye sio chochote, kuna mfano kama wewe huwezi kuamini kama sikufeel chochote. Wewe pia labda nilifeel na moja kama mambo kama na hayo ambayo labda unafikiria. Lakini siku zote bro, hisia ni kitu ambacho kama haujakiwekea mawazo huwezi uka feel chochote. Na ndio maana kuna muda mwingine hata mtu kuna uwezekano wa kuumia kwenye kidole, lakini ukaja kushangaa baadaye ukasema hapa niliumia na nini. Ina maana muda ambao unaumia wewe hisia zilikuwa hazipo pale kwenye kidole, zilikuwa sehemu nyingine. Ndio maana unakuta sasa maumivu baadaye, ina maana hisia zimerudi sasa. Oh, kumbe nimejikata. Kwa hiyo pale tulikuwa kwenye kazi. Kwa hiyo no feelings zozote.
Ina maana hamna mahusiano tofauti na kazi kati yako wewe na bibi dada Stasha?
Niseme kwamba hakuna, lakini hata kukikuwepo mtajua.
Hata ikikuwepo mtajua.
Yeah.
Yeah, basi mimi ningetamani kujua kwa nini uliamua kufanya kazi na Stasha, maana madada wasanii wa kike ni wengi hapa kwetu.
Mimi niseme kwamba unajua ukifanya mtu collab, labda ukifanya na collab na mtu ni kwamba ni kufurahi kwanza na idea yako mwenyewe. Unajua kwamba hii idea nikimpatia huyu atafiti na ataweza. Kwa mimi kwenye idea yangu niliona kwamba atafit, pia ni mkali anajua. Kwa tukifanya kazi itakuwa ni kazi nzuri.
Mkifanya kazi itakuwa ni kazi nzuri.
Yeah, na tulivyofanya kazi ni nzuri. Yeah.
Na mlivyofanya kazi mliona kabisa alichokifanya ni the best sana.
Yani amelizisha nilivyokuwa nafikiria, nilivyokuwa na expect ndivyo ilivyotokea.
Labda ni kitu gani ambacho alikizungumzia kwenye nyimbo ambacho labda kilikuvutia upande wake? Nyimbo ni ya kwako, kwa hiyo basi usitufiche, maana kila kitu hapa tunaelewa nini kinaendelea.
Baby sipendi migogoro, nachotaka mapenzi kubembelezwa, tuanze leo mpaka tomorrow. Yaani unajua kuna ile kusema kwamba yani unajua unamwambia yani unamwambia demu wako yani sitaki migogoro, yani mimi nachotaka ni mapenzi tu, kubembelezwa.
Huyo ndo Stasha huyo. Ndio aliimba hivyo.
Ama kweli jamani, mapenzi yenyewe kama hujabembelezwa hivi hapo no, lakini kama ukibembelezwa fresh unakuwa unaona kwamba unadekezwa. Yeah, kwa hiyo nasema kwamba the way alivyokuwa anaimba mpaka niona najifeel kwamba labda ndo ukweli kweli jamani, hataki migogoro mtu wangu. Yaani mpaka ile kuna unajua mtu mpaka unahisi mpaka yani ukisikia ngoma ile kama haupo karibu na mtu wako unakuwa una feel kwamba upo karibu.
Yeah. Nirudie upande wa kuyazungumzia mapenzi, mmoja kati ya wasanii ambao wanayaimbia mapenzi, labda kwa upande wako, kwa wasanii wa kike ambao wanajua kuyaimbia mapenzi, ni msanii gani mwingine ambaye labda anaweza kalinganishwa na Stasha?
Kwa hapa da sioni kipande wangu. Kwa sababu yani mpaka mimi ni mpaka nimtafute yeye Stasha, na maana nimejua kwamba kwenye nani za mapenzi atafanya vizuri. Kwa hiyo nikisema kwamba eti kuna mwingine basi kumbe ningewatia watu watatu ama wawili. Kwa hiyo mimi kwangu ni the best mmoja tu.
Maana nikirudi nyuma ulio kufanya collaboration na Dogo Zuu, na leo umeamua kufanya kazi na Stasha.
Okay. Anasema kwamba kwenye ile idea nijue kwamba tu Dogo Zuu atafanya vizuri.
Na hii hapa Stasha atafanya vizuri.
Yeah.
Ya, kwa mtazamo wako unahisi kati ya Dogo Zuu na Stasha yupi ambaye labda alifanya vizuri zaidi ya mwenzake? Maana lazima mmoja awe mbele mwingine awe nyuma. Watu wote hawawezi kuwa sawa.
Ingawa labda pengine mimi nimeimba yamenizidi mara mbili. Ndio niuliza kwamba kati ya watu wawili yupi ambaye amefanya vizuri, kwa sababu niseme kwamba wote wamefanya vizuri, kwa sababu Dogo Zuu ameniridhisha kwenye kazi yangu, yamenizidi, amefanya vizuri. Lakini pia hata Stasha pia kwenye my career amefanya vizuri.
Ila
Kwa ina maana wote kwenye kazi zangu wameplay vizuri.
wote wamefanya vizuri.
Yeah.
Na unazungumzia watu wamefanya vizuri na huku bado official video bado haijatoka ya ngoma yako wewe na Stasha. Ina maana hii itakuwa ni kali zaidi, maana unaanza kuisifia bado ipo chini. Hatujaiona bado. Bado tunaona challenge. Yeah.
Mimi kibanda kwamba tu niwaambie mashabiki zangu kwamba wasiwekee mawazo sana kwenye video. But unajua nataka kwanza wakiweze sana nguvu yao kwenye kupromote kazi. Maana siku hizi unajua bro, siku hizi tunadili sana na mapokezi ya kazi. Ambacho mimi nakitaka ni watu itoke audio, itoke visualizer, itoke visual video, kikubwa ni kwamba tu wao kwanza wanisupport.
Wao
Challenge TikTok wapi wanaposti nani picha zao, ma video wakiwa na chumba zao, hata kwenye Valentine Day, japokuwa mimi sijalenga sana kwenye Valentine Day. Nimelenga tu mapenzi tu kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho kipo muda wote. Kwa ina maana waoneshe nguvu kubwa. Kwa ina maana already kwamba anachoka kusema labda Bido amefanya video ya hivi, labda amepost audio, no. Kwa kwamba tu wadili kwanza na nyimbo nzima tuipeleke mbali. Yeah. Kwa ndio kama hivyo.
Ya, tuachane na hayo maana hayo tumeshazungumza na nadhani wanaotutazama wameelewa kitu kutoka kwako na wamepata maelezo mazuri. Kwa wale ambao wanatufuatilia mpaka muda huu, nahisi wameelewa nini kinaendelea upande wa BIDO BIDO Star. Nirudi upande huu hapa wa pili. Nyago Man anatambulisha kwamba tarehe 14 ana tukio lake. Vipi, ushapata kadi ama
No, sijakuwa na kadi yoyote.
hujaona kadi yote? Labda pengine kadi ikikufikia wewe utachukua jukumu gani?
Anasema kwamba kwa sababu imealikwa mimi nitaondoka. Ni get time nzuri nitaenda. Lakini kama sijaalikwa siwezi nikaondoka.
Huwezi kuondoka. Lakini ujue pia ni kaka.
Ni kaka kwa sababu ni blaza na nakubali kweli ni kaka. Lakini kama hajanialika ina maana hajataka mimi mdogo wake niende nikashiriki kwenye sherehe yake.
Hajataka mdogo wake ashiriki kwenye sherehe.
Kama hajanialika. Kwa ina maana akinialika basi mimi nitaenda kwa sababu najua kwamba blaza amenitaka kwenye nini, kwenye sherehe yake.
Vipi ikitokea kama hajakupa kadi lakini amekupigia simu, dogo wewe, leo ndo siku ya tukio, dogo wewe, oa, njoo kuna tukio huku nakuhitaji, na hajakupa kadi afu amekupigia simu siku ya tukio, utafanya kitu gani?
Nitamwambia blaza, vipi kwenye hiyo sherehe yako au kuandaga kadi?
Akikwambia kadi zilikuwepo ila mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo wewe fanya kwanza mambo mengine utazungumza.
Kwamba mambo ilikuwa ni mengi.
Yeah.
Kwamba amenialika kisa kwamba mambo yalikuwa ni mengi, that's why. Kuna baadhi ya watu ambao hawakupata kadi ama mambo ni mengi mpaka kwa watu wengine.
Hapo masuala yamekuwa mengi. Tuende direct, wewe utamjibuje tu?
Ndo majibu yenyewe sasa.
Ndo majibu yenyewe.
Naambia kwamba blaza bana vipi, kwa maana mambo ni mengi kweli. Kuna wengine ambao hawakupata kadi ama mambo ya kadi hakugawa kwa sababu mpaka upate time kusema kwamba nimfikishie labda wewe bana kadi hapa, ina maana kwamba amejua umuhimu wako na amehitaji uwepo wako, kwa sababu huwezi kuja kumchukua mtu kama vile mtu ambaye labda unamudu sana kivile. Kweli ni blaza, lakini unajua kuna mikakati kusema kwamba mdogo wangu siwezi nikamwalika kama mtu gani, yani kama mtu wa kawaida. Na ndio maana kuna aliko. So labda pengine aliko kusema kwamba labda pengine wewe ni mtu wa ajabu sana, hapana. Ile tu kuona kwamba tu au nijiandae na kana najua kwamba nimealikwa kwenye nini, kwenye sherehe fulani. Yeah.
Oh.
Yeah. Maybe labda akanipigia simu, labda nipo kwenye mishe zangu, nipo studio labda. Kwa mimi nitaacha kazi yangu kisa kwenda kule kwenye sherehe. Lakini kusema kwamba aliko inije mapema, nitabalance muda wangu, najua kwamba blaza amenialika tarehe 14 kwenye sherehe yake. Kwa hiyo najua kwamba labda kama ni studio tarehe 13 nitaingia, ili najua kwamba tarehe 14 nitakuwa kwenye sherehe. Yeah. Kitu kama na hicho.
Okay, nirudi upande wa familia. Tunatambua BIDO BIDO Star ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wasanii ambao wana watoto na sasa hivi una mtoto. Vipi hali ya mwanao kwanza?
Niseme kwamba wasanii ambao wana mtoto.
Wana watoto.
Sema mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanalea mtoto.
Wanalea mtoto.
Yeah. Mwanangu yuko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo kauli wanalea watoto hapo mimi kidogo sijaielewa, imekaaje hiyo?
Na sio watoto, mtoto.
Unalea mtoto.
Yeah.
Wa nani sasa?
Wa mke wangu.
Sio wa kwako.
Ni wa kwangu kwa sababu ni wa mke wangu.
Fans, hii mnaielewa kweli?
Lazima ielewe.
Ina maana hapa kuna mashaka, ila mimi tuachane na hilo na hayo yote. Umesema mtoto wako sasa hivi yupo vizuri. Sasa hivi mtoto wako ana miezi mingapi?
Niseme ndugu yangu, miezi utanisaidia wenyewe kupiga hesabu.
Utakusaidia maana wanajua. Maana okay, mtoto wa star anapokuwa wana sisi tunajua nini ambacho ana mpaka muda huu ana miezi mingapi, ana miaka mingapi, like kitu kama hicho. Vipi mzazi mwenzako ambaye ni Eliza anaendeleaje?
Hayuko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kabisa, this time tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ya mara ya mwisho kupeleka hela matumizi kwa Eliza ilikuwa ni lini labda?
Mi kila siku nikipata tu majaliwa, kwa hiyo maana this time sijakuwa na majaliwa yoyote. Kwa hiyo nisidanganye kwamba sijakuwa na matumizi yoyote. Mbona nishamwachia kwa sababu mambo hayajakaa fresh, mimi mwenyewe nilikuwa naumwa. Lakini nikipata mimi hata buku huwaga namwachia sometime. Kama niko na buku namwachiaga basi utanunua hata dagaa.
Eliza.
Za Mwanza basi utanunua. Yeah. Sio mpaka nimwachie 10,000 ngapi na kwa ndo hivyo.
Vipi hujawahi kufikiria kuhusu swala la ndoa?
Ndoa lipo na linakuja hivi karibuni.
Ndoa inakuja.
Yeah, hivi karibuni.
Tutegemee lini labda?
Niseme kwamba tutegemee lini? Hapo kwenye lini ndo sijajua, lakini ni hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Wekeni kwamba tu ni hivi karibuni.
Oh.
Yeah.
Basi tumalize na utuambie lini tutapata official video au audio ya nyimbo yako wewe na Starsha, lini itakuwa out?
Aniseme kwamba ni hivi karibuni, niseme kwamba this week if God bless. Tuseme kwamba ni wiki hii.
Unajua umetupromise hapo.
Yaani hapo hiyo ndo hadi kabisa ni ya wiki. Yaani kama kuna watu ambao wanatutazama this time wawe na mimi kuanzia muda huu.
Basi maliza neno moja la kuwatakia heri ya tarehe 14 ya mwezi wa pili wapendanao ambao wako kwenye mahusiano. Mimi na wewe tusijihusishe, maana wewe umekataa upo na mimi sipo. Watakie neno moja ambao labda wapo kwenye mahusiano pamoja na wana ambao wanakutazama muda huu.
Mimi sio kwamba mimi sipo ndugu yangu. Mimi nipo. Wewe kama upo no. Yaani depends on you, lakini mimi nipo ndugu yangu.
Ila wewe.
Niseme kwamba tu kwa wale wapenda nao jamani. So you know nimetoa ngoma. Nyinyi wapenda nao ni muda wote mpo. Muda wote tupo. Kwa ina maana kwa wapenda nao ambao wapo kama mimi.
Yeah.
Jamani nimewatolea My Career. Tafadhali nendeni mkaisikilize. TikTok jiposti, posti picha yako, video yako ukiwa unasikiliza My Career. Sawa? Kwa ni ngoma ambayo nimeimba kwa feelings kali. Nafikiri kwamba tumeimba wawili. Kwa maana kama kuna bebe wako basi hata naye anatikisa nini? Baby sipendi migogoro. Ni vizuri sana, kutakuwa inapendeza sana.
Alafu hapo mbona unapendelea sana verse ya Starsha? Yaani hapo kama vile umeboa. Basi wape na ya kwako, kwa maana wanaokutazama kuna wanaume na wanawake.
Au sio? Au sio?
Wape na ya kwako.
Kwako mimi sioni kasoro, Walokuacha tabwasha ipata purukushani kwenye godoro, we mtoto mama utanimaliza. Yani hapo ndo namwambia bibi wako sasa hapo.
Au sio bana?
Eh, kwa nasema kwamba kwa wale ambao hajasikiliza all platform BIDO BIDO Star na TikTok akause sound apost picha yake mimi na bibi yake, asifiche kama anamchiti au amchiti.
Ajue.
Eh, tujue. Kuna maana kama hakupost na maana anamchiti. Lakini kama anaaminiana kwamba anapendana basi akapost hiyo ngoma. Kwa nimeimba kwa ajili ya you are my career. Yeah.
Oa, nadhani umesikia mambo mengi sana kutoka kwa BIDO BIDO Star na mambo mengi sana hapa nadhani kwa wale ambao wanatazama mwanzo mwisho nahisi umeelewa nini ambacho kinaendelea upande wa BIDO BIDO Star, na amedai kwamba siku za hivi karibuni nyimbo yake itakuwa out.
Wiki hii
Wiki hii hapa. Sisi siku za hivi karibuni.
Ndio wiki hii.
Wiki hii hapa nadhani inaweza kuwa kesho ama kesho kutwa, yani na maana hadi Jumapili nyimbo itakuwa tayari ipo hewani. Na tumekuwa kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala mengi sana ambayo yanahusiana na changamoto za muziki, vitu kama na hivyo. Hakikisha umesubscribe na kulike kwenye channel hii hapa, na vile vile kwenye official channel ya BIDO BIDO Star, moja kati ya sana ambayo anafanya poa, ili upate burudani zaidi, maana kule kuna nyimbo nyingi sana, sio hii tu, kuna nyingine ambazo zipo kule, zipo zina muda, zipo kule, ili ukaenjoy. Kwa wale wapenda nao, ninawatakia heri ya tarehe 14 ya mwezi wa pili. Muishi sana, mpendane, au sio bana? Kwenye mic ni GKG Professional August Kosera, sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.